Kwaya zote kafanyeni matengenezo. Hiyo midundo mnayofanya hiyo sio ya Roho Mtakatifu, ni ushenzi kutoka kuzimu. Ni upagani paka paka. Kafiri mkubwa huo. Na hao wazee wanawaogopa kwa mimi siogopi. I don't mind. Sehemu zote mimi nikiangalia nyuma sina shida. Maana pote nilipopita ushenzi unasema stop it. Na you have to do it. Kanisa hatuwezi, nikaifunga kwaya. Kwisha. 8 months hakuna kwaya. Hatuwezi kuendekeza ushenzi ndani ya kanisa. Sema tufanye nini? Tufanye nini? Na una authority mikononi mwako. You have the scriptures, the spirit of prophecy. You have the church manual. Sasa tufanye nini? Ufanye nini? Toka, acha kazi. Toka, acha uzee wa kanisa. Kuliko kujipatia hukumu ya bure. Hatutaikubali dhambi. Desire of Ages, ukurasa wa 152, aya ya 3, mstari wa 3 wa aya hiyo. Hataikubali dhambi kwa kunyamaza kimya, kwa tendo, kwa neno au kwa kuwepo tu. Ameandika. Sasa mmebaki ndani ya kanisa porokoto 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 kuku kuku kuku. Sasa bwana, ni siku za mwisho, tufanyeje? Wote hapo wanakuwa ni makafiri wote. Wanaanza ukafiri. Na nahakikishieni kama Bwana isivyo, kwa jinsi nilivyosoma nimeichimba kabisa ile pale. Kama kweli rock music, samba, reggae, jazz, twist na mengine yote, rock and roll ni muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, na nilaaniwe niingiapo, nilaaniwe nitokapo, nilaaniwe nilalapo, nilaaniwe simamapo, nilaaniwe niketipo, nilaaniwe nilapo, nilaaniwe ninywapo, nilaaniwe nilalapo, na nilaaniwe maisha yangu yote, kama kweli muziki ni wa Mungu. Na kama sio wa Mungu, Mungu anafanya kinyume chake ikupate wewe. Ikupate wewe. Na nitaomba Mungu kama Mungu, nitakwenda pembeni pasa. Mungu naomba nikufe. Kama kweli muziki ni wa kukusifu, rock kum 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 kama ni kumsifu Mungu nikufe. Lakini kama sio wa kumsifu Mungu, kufe wewe.